Iko simple sana.
Hivi unadhani zile burudani au starehe ambazo wanazifanyaga sana wanafunzi wa vyuoni ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wao kufeli kwenye mitihani yao?
Kwa upande wangu hapana. Ni kujituni tu wewe kama mwanafunzi. Mi ninachoona ni kinachowafanya watu wengi wanakuwa wanafeli labda
Niweke mic.
ni kwa sababu ya labda ulimbukeni. Ulimbukeni ni kitu kikubwa sana kinachowafanya watu wanafeli. Kwa sababu mtu unaweza ukaenda kwenye starehe, ukafanya starehe zako lakini ukapangilia muda wako wa kusoma, still ukapasi.
Of course.
Lakini kuna yale mambo ambayo watu unajua watu wengi wanakuwa ile vyuo vipo sehemu ambazo ni nzuri kidogo. Kwa hiyo unakuta mwingine ametoka labda kijijini, yani hajui hayo mambo.
Ajui hayo mambo
Kwa hiyo sasa
yalo kimya na ajui ya watu.
inakuwa shida kidogo, akija anakutana na marafiki ambao wameshazoea mambo, anamzoa yani hivyo.
Wanamzuluhisha yani. Kilomita zinaenda hivi mtoto wa watu.
Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo. Sidhani kama starehe zinafanya watu wafeli, ila ni hivyo ulimbukeni, uhuru uliopitiliza, unashindwa kuweka vizuri ratiba zako hivyo.
Of course. Uzuri wewe unaongea kutokana na experience kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatoka unakula hizi bata na nini.
Yeah. Yeah.
So we understand the fact that sio hilo swala, na pia chuo anafaulu.
Eh.
Na humu ndani pia wapo watu ambao ilikuwa ni michongo yao wakiwa chuo na bado wakafaulu, sasa hivi
Na bado wakafaulu.
Yeah.
wameajiriwa na vitengo. Wapo ambao haikuwaga michongo yao
Yeah.
Eh.
na wakalaga masapu nini huko na
Ndio.
Hao wabaya sana.
wakafaulu na bado wakaja wakapata michongo.
Wakabeba vitendo.
Umenielewa?
Hao wabaya sana. Yaani huli bata na bado tena unafeli. Sasa nini kinakufelisha?
Yaani unajiambia, yaani it's funny how you're telling yourself.
Yaani
Mimi
hao wana
Oya, mpe chukue tano.
unajua yani bado hali bata wewe unataka kulima
Mpe chukue tano.
yaani
tano. Kuna wale ambao hali bata na bado wanafeli.
Na bado wanafeli. Shida nini?
hao wana wabaya sana. Hivi nini kinakufelisha sasa?
Mapenzi ya chuo, unajua chuo waga anapenda sana kujiendekeza kwenye mapenzi.
Hapo mapenzi hata hayafelishi sasa.
Kujiendekeza tu, kujiendekeza.
Modo ile nyingine ikawashika itetete mapenzi hata aferishi.
Mapenzi hayafelishi. Lakini kama alivyosema sister, ulimbukeni na vitu kama hivyo, fuata mamkumbo na vitu kama hivyo.
Are you sure?
Alafu usomi, muda wa kusoma, wewe usomi. Unakula bata tu.
Of course.
Hapa lazima uzingue. Lakini kama unakula bata lakini time ya kusoma una concentrate vizuri.
Unamshauri nini mwanafunzi ambaye yuko chuo right now? Anataka kufanya yote, anataka kusoma, afaulu pia, na anataka ku go out, have fun with friends.
Ya dunia yasimpite.
Unamshauri nini, wafanye nini ili aweze ku keep up?
Kwa ushauri wangu ni kwamba kwanza angalia akili yako. Mwingine akili yake ni solena. Alafu unataka ushike yote kwa pamoja.
Of course ni ngumu.
Unategemea nini hapo? Angalia kwanza akili yako, pangilia ratiba zako kwa sababu bata haziishi.
Yaani unaona, yani wewe
Bata zipo tu.
Yeah.
hatari.
Not the name. The name can.
Ukiweka ratiba zako vizuri, mimi sidhani kama utafeli.
Yeah.
Kwa sababu utaenda huko ni masaa tu kadhaa, sio kwamba ni siku nzima. Then unakuja unasoma.
Yaani una points kali sana.
Yeah.
Kuna mtu ana kichwa yake iko hivi.
Yuko rest.
Alafu anataka ashike yote.
Kabisa.
Kuna mtu anatumia kiuno kuliko akili.
Hapo unataka ushike yote.
Yaani una stack sehemu
Mshika mawili, moja umeponyoka.
Hapana.
mponyoka. Unataka kutetea hilo swala tena.
Sasa kiuno kinahusika vipi hapa?
Mapenzi. Mapenzi na shule.
Yaani sasa anapenda kudansi dansi batani, anatumia akili.
Si ndio?
Kwa hiyo anatumia kiuno sana kuliko akili. Umeelewa?
Sasa hapo si kwenye bata sawa. Darasani sasa ndo akili yake inatumika sana.
Hatumii sasa hata darasani.
Sasa huyu atakuwa na matatizo.
Yeye anawaza tu kilichotoka.
Yaani darasani haupo.
Unaona?
Sasa yani ndo nasema huyu atakuwa na matatizo.
Huyo eh?
Yaani pattern yako na najaribu kukuelewa.